Boko anakia Mzamiru Yasin na Stan Luis Jose Miquissone anapoteza mali ile, lakini Simba amechukua mali. Joshua Nyango, Mzamiru Yasin anaweka pembeni kule sasa. Zimbwe Junior anamwekea fundi wa kandanda MVP wa VPL Chama, Chama tena naiomba. Farid Mussa anapambana bado, mali iko kwa Simba. Clatous Chota Chama, nipe nikupe Chama tena. Ditram Nchimbi amesogea nyuma kuzima moto wa Simba ule.
Zilipigwa pasi wakitafuta jambo lao Simba la
Ali Mzamiru Yasin wanakatiwa umeme. Faisal Salem nice switching kwa TK Master. Tuisila Kisinda njoo hapa kama kutam, weka mpira ule nje. Zimbwe Junior ambia kaka, baiskeli haiwezi kuwa ya chuma, itakuwa ya mabua tu hapa. Luis Jose Miquissone anawekea Chama na katiwa umeme, Simba anawasha generator. Rally Bwalya, soft touch, oh nice, nice. Shomari Kapombe sasa amepoteza mali ile. Simba wanachukua tena Mzamiru Yasin Said. Rally Bwalya, soft touch, oh. Mwamuzi asema ni foul, free kick ielekezwe Yanga.
kienda vibaya unaweza ukaaibika. Huyu ni Larry Bwalya, nyota wa zamani wa Power Dynamos pale,
Boko Zimbwe wanagongeana pale, Bwalya anapambana sasa. Luis Jose Miquissone, Miquissone Luis Jose ana mind, lakini kipenga cha mwamuzi kimeshasikika katika mechi dume, sikukuu kwa wapenzi wa soka, mechi ya DerbyYaKariakoo, wananchi wako na vibe kubwa. Look at this,
na yeye anaenda kupatapata tiba. Mawaidha anaendelea. Saidi Hamis Ndemla, mchezaji ambaye alikuwa na wakati mzuri kwenye michezo miwili iliyopita. Wakati huo Olivier amesimama, Vladimir Niyonkuru amesimama pale anafanya mazoezi na kijana, na huyu ndio mzee wa Huyowa HD Master.
mzee wa unyoa.
Kuna wachezaji kutoka Zanzibar na kuna Faisal Salum, umeelewa? Ni Ditram wakati anataka kuachia, lakini namna ambavyo amelala ile tackling Mohamed Hussein Zimbwe ilikuwa ni ya viwango, walinzi tayari walishakubali.
Steven ambia vipi, wezi biriani, wezi pira biriani, wewe Chama biriani iko wapi? Mambo ni mazito hapa James.
Anajaribu kuongea na waamuzi kwa kile ambacho Yasin Mustafa amekifanya kwa Clatous Chama. Anakuwa mkali, mpira ulikuwa umetoka, alishapiga pasi lakini Yasin akala zote, unajua lazima umtishe na ujue.
Luis Jose Miquissone, John Bocco, Jonas Bwalya, Chama anajaribu kuweka pembeni sasa. Zimbwe Junior, Simba anafanya mipango ya kufanya biriani sasa ionekane. Mzamiru Yasin, biriani talipa hapa. Shomari Kapombe ka cross ndani kule, cheza vizuri kabisa. Mzamiru Yasin anajaribu kupita katikati pale, shakatiwa umeme lakini foul. Mwamuzi asema elekezwe Yanga. Pressure ni kubwa, mchezo ni mkubwa. Hii ndio DerbyYaKariakoo.
Alikuwa anaenda Mzamiru Yasin licha ya kwamba aliwekewa daluga, lakini Lamine Moro alienda na Boko akaweka popote pale.
Mwamuzi anasema dakika 45 za mechi ya wanaume wawili, Tanzania Giants Clubs, timu miamba za soka la Tanzania.
Kumbuka leo inakutana
Wakati mwingine wa burudani umefika hapa. Hello, hello, popote pale mlipo.
Bakari Nondo Mwamnyeto ni skipa kwa sasa akichukua nafasi ya Lamine Moro. Mabadiliko ya kwanza kwa upande wa Yanga, ya pili katika mchezo baada ya Hassan Dilunga kuchukua nafasi ya Larry Bwalya.
Tumekosana na tunapatana nungu nungu, 19 na 20. What a incident au coincidence imetokea kati yao.
Zinafuatana tu pale Lamine Moro kwamba hakuna ujanja ujanja. Steven van der Broek,
Tokea nyuma na kwenye michezo
Zimbwe Junior anawekewa tofali pale na Kibwana Shomari. Hassan Dilunga HD anaficha mali ile, Chama Clatous weka pasi biriani ile, Shomari Kapombe anajaribu kumfinya, mwamuzi anasema ame unawa uelekezwe kwa Yanga na anamaindi nini? Shomari Kapombe
tayari mwamuzi ameshasema kwamba ni madhambi.
amehamaki vipi?
Ni mzuka tu wa mchezo. Ditram alikuwa anaenda akawa anapunguzwa akakataa, lakini ukaja akaushika, ikawa ni faida kwake, anataka kuondoka nao, akafunga na kuassist magoli mawili.
Kata umeme ule Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wakati wa the Speedman
Alikuwa anakwenda Mohamed Hussein Zimbwe akafika kalala tackling ile, bahati nzuri gusa mpira ukaenda nje,
Sapong anambembeleza wawa, bado anaficha mali. Sapong Michael anakutana na Nungunungu, anampa miba ile kwamba wendi. Chama Clatous, Simba anataka kufanya counter attack, acha tuone, anawekea Lucy Jose Miquissone.
wanakosa support.
Oh, super kweli kweli ile. Miquissone tena bado kibao tu pale, piga mpira wa tobole, Yanga ana clear, Simba anarudi tena. Mzamiru Yassin anawekea sasa Miquissone Lucy Jose, Hamza asema twende, acha ujanja ujanja. Clatous Chota Chama, Yanga ameweka msitu kule. Faridi Musa, mwamuzi asimamisha pambano.
Shomari yuko chini hapa akilalamika kwa nguvu kweli kweli, alipitiwa na konga lile, lakini mwamuzi haikuwa nafasi nzuri ya kuweza kuona. Luis Jose Miquissone alimfanyia madhambi, lakini kwa pale mwamuzi kuona ilikuwa engo ngumu sana kwa shughuli kweli kweli upande huu wa kushoto kwa Simba.
Mzamiru Yassin yeye na Mkoko Tonombe, mwamuzi anasema ni fair challenge. Farid Mussa Malik ana drive bado, ameficha mara, anamwekea katika njia ile, pasi ndefu sana ile. Jonas, wanalalama wachezaji wa Simba, kadi ya njano anaonyeshwa mtu pale, na John Bocco anasema vipi Jonas?
Jonas Mkude anaonyeshwa kadi ya njano kwa mchezaji wa tatu kwa upande wa Simba. Alikuwa anaenda kama alikuwa na useti hivi kwake, tafsiri ya mwamuzi ni kwamba ameushika,
Luis Jose Miquissone, Jonas Zimbwe Junior, Chama, zinagongwa sasa pasi zile. Yanga ameweka tofali kule, Shomari Kapombe anaficha, anaiacha pembeni sasa. Hassan Dilunga HD anaweka pasi HD kumtafuta Lucy Jose Miquissone, 1-2, ngoma inainuliwa ile, Simba anarudi tena, Biriani is back, acha tuone kama itatimia. Zimbwe Junior anaweka cross ile, oh, Shomari John Raphael Bocco na wawili, anaweka mguu shoka Chama Clatous, Hamza asema oh, Faisal fantastic fantastic, anakatia umeme, ni foul kuelekezwa Yanga. Fei Toto Abdallah Fei, mwamuzi ametoa kadi ya njano ile, na stretcher ama machela ile, mwamuzi anamuonesha kadi ya njano
alitaka aweke, aliondoka mbele ya Mzamiru Yasin, lakini Mkude akaenda kufanya cover. Kwa namna ambavyo ameingia kwa ni 50 kwa 50, kaingia kwa kuhatarisha usalama wa mwenzake.
na nzito za dabi ya Kariakoo. Kuna mtu aliweka mguu shoka bila shaka.
Amebutua mpira umeenda nje. Refari tayari ana kadi ya njano na Simba wanalalamika. Hassan Dilunga ameenda.
Sila Kisinda pata kadi ya njano. Jose Luis Miquissone aliubutua ule mpira na mguu wake ukaja ukatua kwenye mwili, umempiga brush ile, watoto wa mtaani wanasema dangerous play.
Jonas Gerald Mkude Nungunungu anaitap ile kumtafuta Zimbwe Junior, nice control. John Raphael Bocco anamwekea Zimbwe. Zimbwe tena, Zimbwe wanasaka Bako kwa Baka anawekea pembeni sasa Hassan Dilunga, mpira mrefu ule, goal kick.
Jose Luis Miquissone hapo lugha gonga na mnaelewana kweli Kireno. Ni nafasi nyingine ambayo aliingiliwa vibaya na Saidi Juma Makapu, lakini mwamuzi akamwambia ulijirusha. Alienda chini Saidi Juma Makapu kama amecheza mpira.
Mkoka Tonombe mzee wa kuzima. TK Master anakataliwa na Zimbwe Junior. Dakika 6 to go.
Yanga ni kama wametoka nyuma hivi, mpango ni kwamba kama kuwafukiza Simba kwa sasa wanakuja
Dilunga bado. Shomari Kapombe anajaribu kuondoka katika njia. Shomari Kapombe, nafasi nzuri sasa. Mzamiru Yassin, oh, weka mkwaju ndani huku. Hamza sema warushe Simba.
Afrika Mashariki.
Dilunga Hassan anajaribu kuweka ndani. John Bocco Ali Manusura asalala, sura zimewashuka wananchi, jasho linatoka. Mtu anasema lete hapa, enga chief yuko wapi?
Sabu zake zimeenda tofauti na umeenda nje, lakini ilikuwa ni nafasi ambayo John Bocco kuandika bao la pili. Cedric Kaze kiti ya kikaliki amesimama dakika 88 baada ya uongozi wa muda mrefu. Simba wanarejea mchezoni.
Ibrahim Ajib anamwekea Hassan Dilunga. Dilunga anabembeleza, Dilunga anakata ndani, Ticha Mkoko Tonombe anachukua, amempasia adui au mpinzani wake. Simba anakwenda Chama Clatous anajaribu kuificha pale, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto ameweka tofali.
Ameblock vizuri Chama tani nzuri, akaingia eneo la hatari wakati anaenda Bakari Nondo Mwamnyeto anamwambia sikutoka Tanga kuja kucheza hapa, akaa njiani na mpira unaenda nje. Goal kick kwa upande wa Yanga. Clatous Chota Chama Junior, mwamba wa Kitwe, assist 6.
Ditram sasa anafungua turbo, anakatiwa umeme maridadi. Marhaba, marhaba, marhaba. Joash Onyango mtu chuma kweli kweli, anamwekea pasi tamu biriani. Simba wanaacha mali ile, kibao kimegeuka ile. Yacouba Songne anamwekea katika space. TK Master, TK Master ana block. Simwambia vipi, twende tupige mguu shoka hapa.
Zimbwe ana block kwa upande wa Tuisila Kisinda, lakini Yanga walizima shambulizi lile. Bakari Nondo Mwamnyeto kile ni chuma kweli kweli.
TK Master, usidhani unajua sana kuhusu football, lolote linaweza kutokea. TK Master on space, anajaribu kuweka ndani huku Duma anapotea maboya. Faisal Salum Feitoto Abdallah anajaribu kuweka ndani kule. Oh, pambano limemalizika. Classical match, classical match, ubora mkubwa kwa timu zote mbili. Pira biriani dhidi ya pira kapeti, pira VPN, pira busati, pira marumaru la wananchi. Michael Sarpong akiweka bao la kuongoza, lakini Joash Onyango ana level scoreboard. Mpira miguuni mpaka dakika 90 zimalizike. Usije na script ya matokeo kwamba yatakuwa hivi. Usidhani unajua sana kuhusu football. Hakuna aliyetarajia bila shaka.
Bakari Nondo Mwamnyeto anapuliza mdomo, anaenda kichwa chini, lakini si kwa ule moto ambao ameuonesha. Ana deserve kuwa nahodha wa Yanga, ana deserve kuitwa timu ya taifa ya Tanzania. Ni chuma kweli kweli kwa kazi ambayo ameionyesha kipindi cha pili.
Cedric Kaze, dabi ya kwanza Kariakoo, sare ya bao 1-1, anaopunguza Simba nguvu ya kufanya utata Kama ilivyokuwa mechi iliyopita. Angalia Benjamin Mkapa ilivyo, atmosphere ikiwa ni tulivu, nguvu sawa kwa timu zote, hakuna anayefurahi zaidi ya mwenzake, wataenda kuchekana tu.
Mukoko Tonombe, kazi nzuri kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga pia.
Hivi sasa Ahmad Ali anakwenda kufanya mahojiano wakati warembo wale wanaangalia vitu maridadi kweli kweli. Ahmad Ali.
Simba walikuwa bora kipindi cha pili wakipata bao moja, Yanga hawakupata chochote, lakini unaona shots on target Yanga ziliongezeka zikawa 4, Simba zikawa 2.